Kwenye malezi yetu. Sawa? Kuwachapa watoto. Sawa, kuwachapa watoto. Binafsi am against it, na ni kwa sababu kuna madhara makubwa zaidi kuliko faida. Na Uislamu unachotuongoza, kitu kiwa na madhara makubwa kuliko faida, achana nacho, si ndio? Walimu wanachapa, kina Mwalimu Sara wanachapa, si ndio? Wewe ukimchapa mtoto wa mtu, wewe jiulize kwanza kwa nini unamchapa?
I will add. Yeah. Come here.
Kwamba ulikuwa hakuna njia nyingine ya kumsaidia isipokuwa njia hiyo. Nia huwa inakuwa ni nzuri. Nia ni kufanya nini? Kumrekebisha, kumtia adabu, si ndio? Lakini njia tunayotumia hatumrekebishi wala hatumtii adabu, tunamfanyia ukatili. Sawa sawa? Kuna kuadabisha na kuna kuadhibu. Kuna kuadabisha na kuna kuadhibu. Kuna kudiscipline na kuna kupunish. Mtoto akikosea anatakiwa aadhibiwe, anatakiwa aadabishwe. Aadabishwe. Ndio tunakubaliana hivyo? Au tuna mtazamo mwingine? Eti mwalimu, mtoto akikosea tunamwadhibu au tunamwadabisha? Eh? Anaadhibiwa akikosea ili iwe nini? Sasa hapo unakuwa umeadabisha, umekuwa umemwadhibu.
Taarifa za nini? Mtoto. Tulia sisi.
Ala. Mwalimu, uko mwaka wangapi umefundisha? Na umekuwa unaadhibu, alafu kuadhibu na kuadabisha kuna tofauti gani? Kuadhibu, punishment means inflicting pain purposely to someone else. Ni kupeleka maumivu kwa makusudi kwa mtu mwingine. Sasa huko lengo wewe lolote kavukua, lakini lengo hasa ni kupeleka maumivu kwa mtu mwingine kwa makusudi. That's punishment. Huko ndio kuadhibu. Disciplining ni kumrekebisha mtu, si ndio? Ni kumrekebisha mtu atoke kwenye tabia fulani aboreke, sio kumbadilisha tabia. Mtu anaweza kubadilika tabia kutoka kwenye tabia mbaya hii akaenda kwenye tabia mbaya nyingine, si ndio? Hapa mbadilika tabia, lakini kumboresha tabia yake, atoke kwenye tabia mbaya hii aje kwenye tabia bora. Kama alikuwa muongo, aache uongo mpaka awe mkweli. Kama alikuwa mwizi, aache wizi mpaka awe mtu mzuri, si ndio? Kumchapa mtoto au kwa maana ya kuadhibu, maana yake ni kwamba unamfanyia tendo ambalo litamsababishia maumivu na wewe hujali matokeo yake. Unapomwadhibu mtu hujali matokeo, au unajali matokeo? Most of the time hatujali matokeo, lakini unapomwadabisha mtu unajali matokeo. Sawa? Wewe unaweza kumchapa mtoto bakora moja, wewe umekusudia aache kitu fulani, si ndio? Lakini umemchapa, umemkata mkono, si ndio? Do you care kwamba ungemkata mkono? Hukujali hiki kitu, ndio maana uliendelea kufanya, kwa sababu hukujali matokeo ya kufanya hivyo. Wewe ulichojua tu ni lile unalotaka wewe, sawa? Nyuma ya kuadhibu tunatanguliwa na hisia gani? Hasira, eh? Bahati nzuri sote tunajua. Nyuma ya kuadhibu kuna hasira. Kwa hiyo lengo ni kuondoa hasira zako au ni kurekebisha tatizo?
Wewe unakusudia kuondosha hasira.
Are you Loveness State?
Sawa eh?
Welcome.
Sasa kwani hizo hasira zako lazima uziondoe kwa huyo mtu? Si utafute namna nyingine? Ha? Kakuudhi. Ya, ndio kakuudhi sasa. Ndio ukapata hasira, si ndio? Lazima uziondoe kwa namna hiyo.
Leta moja.
Na ndio maana hata unapanga nimpige kibao, nimpige bakora tatu au nimpige moja tu, inatosha? Hili swali huwa liko very passive, lakini tunajiuliza inatosha? Inatosha kufanya nini? Inatosha kuondoa hizi hasira zangu? Sio tatizo lake yeye. Inatosha kuondoa hasira zangu? Kama haitoshi ndio unaishia na kumsonya pia. Pumbavu, ondoka hapa. Hapo sasa umetulia. Lakini kwenye kuadabisha ni kinyume chake. Yaani kuadabisha utataka kuona, utafuatilia, utajali. Sawa, utaongoza. Wewe mwenyewe utakuwa ni role model. Utataka mtu aone, yani kuna kitu unafanya. Si ndio? Utataka kuona matokeo ya kazi yako. Kwa sababu lengo lako ni kuadabisha. Yaani siku ukiona kwamba kwa kweli sasa anaswali, alhamdulillah, kuna kitu umekifanya. Umeenda naye mpaka hilo limetokea. Ndio maana huwa tunasema kwa walimu, kwanza kanuni ya adhabu iliyowekwa kule shuleni, ambaye anatakiwa kutoa adhabu ya kuchapa ni nani? Mkuu wa shule, si ndio eh? Na zisizidi bakora ngapi? 3. 4. Siku hizi imekuwa 4. 3 bana. Ni 3. Sasa imagine mwalimu wa Kiswahili kakoswa na mtoto, pelekwa kwa mkuu wa shule. Mwalimu wa English naye kakoswa na mtoto, pelekwa kwa mkuu wa shule. Sijui mwalimu wa geography naye, kuna watoto wamechelewa namba, kuna watoto sijui hawajamwagilia, kuna watoto afu wote ni kwa mkuu wa shule. Inatekelezeka? Hiyo imewekwa tu mbinu. Na mkuu wa shule naye hana hasira, yeye si hisia aliyekwazwa, hana hasira. Wewe ndio umesweat, unampeleka mtoto sijui kwa kufanya kitu gani huko. Huyu bwana kafanya hivi na hivi na hivi. Wewe utakuwa na uwezo wa kumtia hasira awe kama wewe? Akifika sasa, hebu mwache, hebu kaa hapo. Na wewe umefanya nini? Yeye atapata nafasi ya kumsikiliza. Kwa sababu ndio kuadabisha kulivyo. Kuadhibu huna muda wa kusikiliza. Na ukisikiliza unasikiliza with a lot of bias. Wewe hutaki kuona the side of others, unataka kuona upande wako tu. Sasa mkuu wa shule akiamua kusikiliza, atasikiliza. Ah, nenda. Usirudie tena. Au atamuonya kwa sababu hana hasira za kuchapa kwa wakati ule, atamuonya. Then atakwenda zake. Lakini kwa huyu mwalimu ambaye yeye ndo amekwazwa, yeye anajumlisha na hisia zake, alafu anaendelea ku contemplate namna alivyokwazwa yani. Ndio hapo sasa unakamata bakora chapa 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 mpaka unajisikia sasa moyo wangu umetulia. Hapo bwana hujaadabisha. Kwa kama tuna lengo la kuwaadabisha watoto wetu, fimbo sio chaguo. Nasikia Sara? Fimbo sio chaguo. Tuweke fimbo pembeni, tudili na watoto wetu vizuri kabisa, tuzungumze. Sawa? Sumaya wangu mimi alikuwa ananiuliza, kwani mimi siwezi kukuelewa mpaka unichape? At that time alikuwa na miaka 4 anakwenda miaka 5. Kwani mimi sikuelewi mpaka unichape? Kwa hiyo alinifunza kwamba bwana, haya mambo kuchapa hayana maana haya bwana. Wanaelewa. Sawa? Na tabia ya wazazi kina Hanifa hawa, unachapa afu unamwambia nyamaza. Unamtepa nyamaza. Sasa unanichapa afu unaniambia nyamaze. Kwa hiyo jamani, kwenye kuchapa ni waombe. Iwe kwamba wewe umepewa jukumu la kulea watoto wa wenzako kama ni shuleni au ni watoto wako mwenyewe, jitahidi kwa kadri ya uwezo wako. Tia nia ya kulea, tia nia ya kuadabisha, badala ya kukimbilia tu fimbo na ukapeleka maumivu kwa mtu mwingine. Kwa sababu in the end tuna kesi kama 2-3 zimejitokeza hivi karibuni.
Kuna mtoto ambaye hakutambuliwa kama ana saratani ya damu, hakutambuliwa. Mwalimu akamchapa, damu imevilia, mtoto amepata homa, mwili umeanza kubadilika. Kwenda hospitali anapima, mtoto anaonekana ana saratani. Hata masaa 24 hayakuisha, mtoto akafariki. Utapata kesi ya kuua, lakini kumbe mtoto tayari mgonjwa zamani. Sio? Huna haja ya kwenda huko jamani. I'm telling the truth. Alhamdulillah. Mimi nimelea, of course mwanzoni nilichapa. Sawa? Nilichapa, na bahati nzuri wale ambao nilikusudia kuwachapa nilikuwa nawaambia, mimi nakuchapa, moja ni kukutia wewe hasira, alafu pili mimi ni kuondokana na hasira zangu. Sikuchapi ili kukurekebisha. Wallahi nilikuwa nawaambia hivyo. Mmoja wapo ni kijana mmoja anaitwa Talha Kachwamba. Alikuwa na akili sana. Mimi nafundisha ADK, yeye anapata C. Nikamwambia you'll never get CSA. Not in my class. Kwa hiyo akileta C, namwambia nakuchapa kukukomoa. Sio kwa sababu unajua unaweza kupata zaidi ya C. Lakini kwa sababu nina hasira, nataka niondoshe hasira zangu, alafu nataka nikutie wewe hasira. Kuna mtia bakora vizuri kabisa. Akitoka hapo anajua kwa sababu nimechapa, sio kwa sababu sawa? But for others nilijifunza kwamba no, hii sio namna nzuri ya kuinteract na watoto. Wale ambao wanakuwa na akili vizuri kabisa and they are not doing, yani hawaweki effort kwenye eneo ambalo unajua anatakiwa afanye hivi, mimi nawakomoa. Lakini wale ambao kama huyu bana, hata ukijazi kikombe kishajaa, wewe kuwa tu mpole, msaidie tu kwa namna nyingine, muongoze, atakuwa salama, kwa sababu tendo utakalolifanya utaacha kovu kwenye akili yake, utaacha maumivu kwenye maisha yake, utaacha mateso ya kudumu kwenye afya yake, kwenye akili yake. Kwa hilo eneo ambalo tujitahidi sana kujiepusha kwa watoto wetu na wale wengine ambao tunawalea.